Mimi kwa mtazamo wangu naona ODM kwa saa hii wanaongea ni kama Holy Spirit imeingia hapo, watu wanaongea tu in tongues. Sasa inastahili kuinterpret whatever kila mtu anasema, imekuwa vigumu, but according to me, whether ni Oburu ama Sifuna, sisi kama watu wa Western na Nyanza, hao watu natakana tuwaweke kata kwa room na tuwakalishe na viboko kila mahali na mkokae na panga nje, waelewane, kwa sababu itatucost especially kama Nairobi, even bargaining itarudi chini. Why I'm specific kwa Nairobi, hizi vitu zenye ODM zimekuwa zikipata, the moment Sifuna na mrengo wake watasimamisha mtu, ODM huyu hii ya Oburu pia isimamishe mtu, definitely wote watalose, wataenda nyumbani. Na inatakana waangalie interest ya jamii yao as a whole, not hizo interest yao watu wawili. So mimi kwa mtazamo wangu, hao watu inatakana wawekwe kwa room, kiboko na panga, tukae nje, waelewane, wakitoka ni hivyo, kwa sababu watatukosta hapa mbele Number two, leadership ni kutake decision.
Kabisa.
Either Sifuna a make decision, kama anatoka ODM make nini yake itoke, Oburu kama na nini, tunataka kuona way forward hapa mbele, lakini kupelekwa round hizi ni upuzi zote, kwa mtazamo wangu. Juu tutaenda tu hivi na wale wata lose ni sisi tu wote. Kwa sababu gani? Pengine tunaweza kuwa tunafanya hivi na Uhuru Kenyatta na Ruto, hiyo ni mpango yake wao, wawike ni area by 20 ifike 2028 huku hakuna mtu, kwa sababu kila mtu anaongea in tongues. Vile mtu atakuja kwambie mimi niliota leo Raila aliniambia this this, inatakana tufanye hii hiyo. Sasa tutafuata aje? Mtu akishakufa tuwezi fuata saa hii, mwenye yuko hai ndiye anapanga mambo yenye iko. So hiyo ndio mimi ndio mambo yangu.
Mimi yangu ni machache na yangu inaenda kwa Oburu Odinga,
Angalia kamera.
Sio lazima.
Ni sawa tu maoni.
Yangu inaenda kwa Oburu Odinga kwa hii design. Between Oburu Odinga na Sifuna, hawa watu wawili nimepatikana, watu wengi wakiangalia wanaona ni kama ODM inagawanyika kwa sababu ya maoni yao tofauti. Ndio ODM kuje pamoja, inamaanisha lazima kukuwe na mwelekeo fulani ambao Oburu Odinga atatoa, Sifuna afuate, ndio wakuwe pamoja. Na juu right now imeonekana ni vigumu. Sifuna ameona yeye haijienda kwa Munyoro, haijienda kwa Ruto. Na kama Oburu Odinga na wabunge wenye wako nao wanasema tunaweza work na Ruto. Oburu Odinga ni party leader wa ODM. Sifuna ni aliyekuwa secretary general wa ODM. Mtu aliyekuwa anaweza letaje divisive kwa current party leader kwa chama kama member, tuseme anaweza leta kama member. Mimi naona swali ya kwanza, kama Gachagua akiwa deputy ambaye ni kiti kubwa sana Kenya hii namba 2, hatukuwa tunajua anafanyiwa public participation njia gani ndio mtu atolewe. Tulikuwa tunajua huyu ni kwisha, lakini tulikuja tukapata kumbe kuna kakitu kalifichwa nyuma ya katiba kenye kanaweza ngoa Gachagua, na ilifuatwa within one week, another week Gachagua alikuwa ako nje analia, na wakienda kwa njia zote za serikali za sheria za nini, Gachagua ameng'olewa kisheria na tena kisiasa tena ameng'olewa, si ndio? Huyu Sifuna kama Oburu Odinga anataka kuwa na chama ya ODM na iongee mwelekeo moja, kama ni kwa Ruto ama wanakuja peke yao. Sifuna senator wa Nairobi aliyekuwa secretary general wa ODM anapeaje Oburu Odinga headache? Oburu Odinga ako na serikali, Oburu Odinga ako na wanachama yote ya ODM, Oburu Odinga ako na katiba yote ya ODM, ako na kila kitu. Huyu Sifuna, Oburu Odinga akicombine akili yake na William Ruto, Inaweza shida kung'oa Sifuna hata kama ni kurecall hii jamaa apigiwe kura Nairobi basi akuwe na chama ingine. Yeah? Inaweza kuwa ngumu. Chenye mimi nasema ndio hii. Kama Sifuna ako na wafuasi,
Kama sisi.
hii chama imemuonesha madharau kuwa haimutaki na maono yao ninaenda hivi
Hapa kuna shida.
na maono yao.
Watu muongezeko, watu muongeze dakika 2.
Kuna watu wengine wakikuja hapa kuna kitu wataongea, watu wataanza kuomba William Ruto pesa.
William Ruto aje.
Sikia kitu yenye inafuata, huyo Oburu Odinga toa kiboko, saidiwa na Ruto, huyu kijana akuje pale ang'olewe, aune chama yake ODM ibaki ni Oburu Odinga una run. Sio vitu ya kutuletea mambo ati oh, chama sijui tunafanya demokrasi, sijui tunafanya nini, sijui ang'olewe kwa kila kitu. Ang'olewe kwa kila kitu, either waende by election Nairobi kama ni ngumu.
Time yako ime.
Kama anaona ako na ground, ngoja ndugu yangu, masaa ni mengi, mtaanza kuomba hapa pesa kwa kamera. Kama anaona ako na ground, kama anaona ako na ground, ang'olewe akuje kwa watu wa Nairobi na chama yake tuone. Yangu ni hayo tu.
Mwingine.
Jina ni Alfred Shisuka Mate, mwanapunga ya hii Huruma kutoka Samani. Naona nimepata mjadala ya Sifuna hapa. Ile kitu Sifuna anatufanyia, mimi kwa maoni yangu ni kala ya watoto. Sifuna kama amefukuzwa kwa chama na ana watu, aende anunue chama na aanze kulaunch kama anataka kuwa kiongozi ya nchi vile viongozi wengine wanafanya. Tuliona hata Raila akifukuzwa kwa ODM na akanyang'anywa ODM na mtu anaitwa Manzo, na Raila akaenda akanunua chama kwa Mukambi Imanyara ODM, akaanza kutengeneza maneno yake. Maneno ya Sifuna kulilia ODM, atoka huko kama ametosha, anunue chama, aanze kupanga kama anataka kusimama inji, aseme mimi nasimama. Lakini maneno ya Kalongo kutembea tu hapa nawaambia watu wanaenda wapi, anapigania ODM, awachane nayo. ODM ni chama ya wenyewe. Tumeona Ababu Namwamba akifukuzwa, tumeona akifukuzwa Wetangula akasema ati will be noisy na hii kukua. Saa hii vile tunaongea, Waluya na muonya maneno ya kunyonyelea vyama ya watu binafsi muwache. Waluya muna uwezo ya kutengeneza chama yenu. Saa hii chama ya TCP ni chama ya Munyoro na Wakikuyu. Saa hii chama cha UDA ni ya Ruto na ya Wakalenjin. Unasikia? Wiper ni ya Wakamba na Kalonzo Musyoka. Waluya, maneno ya kukimbilia vyama ya wenyewe muwache. Niliona nani akitolewa Mombasa, hii mtu ya Busia hii Ababu akaletwa na Raila kwa ODM. Wakati alitaka kujijenga kitoka alipigwa teke akienda. Waluya mchaona? Sifuna ndio huyu amepigwa teke na bado mnafikiria maneno mengine. Sifuna, kama unasikia, ende nunua chama, anza mambo yako. Hiyo chama ni ya Wajaluo miaka 20. Toka huko. Uliona ndugu yake akifukuzwa. Tena wewe unataka ukufie huko kama nini, kama kupe kwa ngozi ya ng'ombe. Wewe kama Wajaluo amekukataa, enda unda chama yako, enda kwa Waluya huko, aambia Waluya tuko na namba, tukuja pamoja, tutengeneze chama yetu. Kama tunaenda ku muungano, tuende na Waluya kama vile Gachagua anatembea na Wakikuyu, kama vile Ruto anatembea na Wakalenjin, vile Raila alikuwa anatembea na Wajaluo. Maneno ya kuhangaika kwa vyama ya watu Wajaluo muache, nini Waluya muache. Ngoja hivi Mudavadi. Narudi kwa Mudavadi. Nasikia Waluya wakiongea hapa kuhusu Mudavadi. Nashangaa sana. Mimi nimeona Wakikuyu hawataki William Ruto na tuna mawaziri 8 wa Kikuyu. Hakuna Mkikuyu hata moja anasimama atusi waziri Mkikuyu. Na Waluya instead ya kupambana na William Ruto, wanapambana na ndugu yao, wanapigana. Hata dunia inashangaa. Watu wanagombania kiketi ya rais Kenya hii na Waluya wanapigana mandugu huko. Wanapigania nini?
Ongeza dakika 2. Ongea wewe.
So kwa hivyo mimi Waluya namuonya, ila mchezo mnafanya hii hata Wakenya wanashangaa na nyinyi. Muende mnyumbani mjipange, vyama ya wenyewe mtoke ndani. Mudavadi muachane naye. Ameandikwa tu kazi kama mawaziri wengine. Hata Ruto anaweza futa yeye kesho. Nasikia kama wewe umeshindwa kupata kazi, uandikwe waziri useme.
Shauri yako.
Imeishia hapo.
Kuna mpango. Mimi kwanza naitwa Joseph.
Joseph Baraza. Ni dhahiri shahiri ya kwamba kuna plan ya kuangamiza ODM, na mwenye ako na hiyo plan kubwa sana ni William Ruto. Anataka kufanya namna gani? Alikuwa na plan ya kuangamiza ODM kwa kuhakikisha ya kwamba wale vigogo wa ODM wanaondolewa kwa chama. Na mwenye anasema ya kwamba ODM ni chama kidogo, kwanza kabla sijaendelea, nataka nimkumbushe ODM si chama ya Wajaluo. ODM ni chama ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu ukitembea Mombasa utakuta kuna gavana wa ODM. Ukienda Kakamega kuna gavana wa ODM. Hata Turkana kulikuwa na MP wa ODM. Hata kila mahali kulikuwa na chama, kuna mtu mwenye anawakilisha ODM. Kwa hivyo ODM si chama ya Wajaluo kama vile inasemekana. ODM ni chama ya watu wote. Na plani ya Ruto ni kuweaken hiyo chama baada ya Raila Odinga kukufa. Mimi nataka kusema, ndio imbenefit. Mimi nataka niseme namna hii. Sifuna aendelee na mpango wake wa kuhakikisha kwamba ODM inasimama. In which way? Kuhakikisha ya kwamba anashikanisha wale watu ambao walikuwa wanataka kusambaratishwa na William Ruto, ndiye aweze kuconquer ODM, ndiye apate easy way ya kurudi kwa uongozi. Na Sifuna ana represent wale watu ambao tulipoteza. Number one, mtu kama Raila Odinga tulimpoteza kwa mauti. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini Sifuna ukimwangalia vizuri, yuko na spirit ya baba ndani yake. Akiongea unaweza ukaona kuna mtu anaongea pale. Na si hivyo tu peke yake, Sifuna ana represent generation ambayo tuko ndani yenye inaenda kukomboa nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo mtu mwenye ana underrate Sifuna, wewe angalia hiyo pesa sana. Number 2, Sifuna anaenda Kakamega. Kakamega ndio imemlea Sifuna. Amesomea Kakamega kwa wenye waelewi. Kwa hivyo mtu akisema ati asiende Kakamega, asiende Kakamega kama nani? Na ili hali Kakamega ni nyumbani. Sisi tunakaribisha Sifuna Kakamega, na Kakamega ni nyumbani, na hakuna mtu mwenye atamguza, na tena tutamwekea ulinzi ya kutosha.
Wewe umenunuliwa wewe.
Ngoja. Namaliza na hapa.
Umenunuliwa saa hii huyu.
Namaliza na hapa. Namaliza na hapa. Mimi natoa maoni yangu. Namaliza na hapa.
Sasa mzuri sana.
Namaliza na hapa. Nataka mchemuke. Namaliza na hapa. Namaliza na hapa.
Hiyo ni siasa sasa.
Raila Odinga alipo, wacha turudi kidogo nyuma hapa. Musalia Mudavadi wakati ambapo Ruto alikuwa amesumbuliwa na Gen Z. Gen Z wamemsumbua akatimua mawaziri wake wote. Musalia Mudavadi aliwachwa hapo kama waziri mwenye anasimamia wizara zote zile pamoja na Riggy G. Ruto alivuta watu wote wakabakisha yeye na Riggy G. Badala Musalia atetee hata Waluhya wawili ama watatu wapate docket.
Aje, aje.
Ngoja wewe.
Aje.
Badala, mimi natoa maoni yangu bwana.
Patie formula.
Watu ongozi unaongea sasa hivi.
Badala atetee hizo dockets ambazo ziko pale, wakati Ruto anarudisha mawaziri, hata ingalawaje tupate Waluhya watatu wanne kwa hizo dockets, alifanya nini?
Dakika moja.
Alinyamaza. Anatetea interest ya nani? Anatetea interest yake ya tumbo. Raila Odinga akatoka mbali kule kuote, anakuja anapewa dockets, ndiye agawe Oparanya, ndiye agawe wale watu wenye alikuwa anagawa huko chini. Kwa nini? Na kina Joho, kwa nini? Kwa sababu Raila alikuwa na moyo wa kusaidia hawa Waluhya hapa chini. Wakati wa election ya 2007 Raila alipeana docket karibu 8 hapa chini. Kwa hivyo ODM ni chama ya kitaifa na sisi hatuyuko tayari. Narudia tena, hatuyuko tayari kuona ODM imeangamia.
Mbona wako
Na huyu Oburu, wewe bwana, na huyu Oburu Odinga, na huyu Oburu Odinga, na huyu Oburu Odinga tunajua ni kibaraka ya William Ruto kusambaratisha ODM.
Upinzani wanaongea.
In which way? Wanataka kwanza kabisa hiyo 12 billion ambayo iko kwa account yenye inafaa iwekwe kwa account ya ODM, wachukue hizo pesa watumie kwa election ya 2027. Hiyo plan tunajua.
Hiyo ni propaganda.
Na hata walikuwa na hiyo plan ya kwenda kutoa hizo pesa.
Tuliongea tulinyamaza.
Mtu mwenye amezuia hiyo pesa kutoka na ni signatory mkubwa wa ODM ni Sifuna. Na Sifuna ashikilia hapo kabisa hiyo magasia, wasijaribu kutoa
Atang'olewa. Huyo tutamng'oa. Huyo
Time imeisha, time imeisha,
pesa ya baba.
tutamng'oa.
time imeisha. Wewe kuja hapa hivi. Kuja.